Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Leo kama mnavyoona niko na kapu la mama. Kapu la mama hili sasa linaonyesha ni jinsi gani Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kwenye sekta ya elimu ndani ya kata ya Usa River.
Sauti ya Mwenezi TV jana tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024 imeweka kambi katika kata ya Usa River, wilaya ya Meru mkoani Arusha na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020 mwaka 2025 ya Chama cha Mapinduzi CCM katika sekta ya elimu. Sauti ya Mwenezi TV imeambatana na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Omari Ramadhani Mshana pamoja na katibu mwenezi CCM wilaya ya Meru Comrade Kennedy Danford Mpumilwa kuwajulisha wananchi kazi iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Usa River, ambapo shule hizo ni shule ya msingi Leganga, shule ya msingi Manyata, shule ya msingi Feikren Chemchem, shule ya msingi Kilimani, shule ya msingi Usa River, shule ya sekondari Muungano na shule ya sekondari Laktatu. Katika shule hizo utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020 mwaka 2025 ya CCM imeendelea kutekelezwa kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha miaka mitatu, ambapo pia tumefanya mahojiano na baadhi ya viongozi wa shule hizo na kuthibitisha utekelezaji wa ilani ya CCM.
Majina anaitwa Mwalimu Hidaya Francis Migila, mwalimu mkuu shule ya msingi Leganga. Niko mbele ya jengo la shule ya msingi Leganga ambalo limefanyiwa ukarabati baada ya kupokea fedha kutoka serikali kuu, ofisi ya Rais TAMISEMI, na zimefanyika shughuli mbalimbali mpaka kupata muonekano huu tunaouona hapa, sababu awali kuta hizi zilikuwa na nyufa kubwa sana, lakini tumefanya ukarabati wa nyufa kwa kubomoa zilizokuwepo na kuweka nondo, kupaka rangi pamoja na kuezua bati la zamani na kuweka jipya aina ya IT. Lakini chini hapa pia tulifumua sakafu iliyokuwepo, tukaweka sakafu mpya ya tarazo kama inavyoonekana hapa. Lakini pia kwa fedha hizo ambazo tulipokea kiasi cha shilingi milioni 100, tuliweza pia kufanya ukarabati wa choo. Tumekarabati choo tukapata matundu 49 pamoja na choo moja, jambo ambalo limetusaidia kupata matundu zaidi ya vyoo na kuacha choo kilichokuwa kikitumika zamani kitumiwe na wanafunzi wa kiume peke yake, lakini choo kipya tulichopata kinatumiwa na wanafunzi wa kike peke yake. Imetusaidia kupunguza uhaba wa matundu ya vyoo tuliokuwa nao awali, kwa sababu ukilinganisha matundu ya vyoo yaliyokuwepo awali na wanafunzi na idadi ya wanafunzi waliokuwepo 840, ilikuwa idadi ni ndogo sana. Na sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka, ametusaidia parefu. Shule iko katika muonekano mzuri kama inavyoonekana, lakini na wanafunzi wanafurahia mazingira ya shule. Hata ule utoro wa rejareja tunaona umepungua tofauti na ilivyokuwepo awali. Tunashukuru pia serikali ya mji wa Usa River pamoja na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Meru pamoja na uongozi wote kusimamia fedha na kuzielekeza katika shule hii, lakini kusimamia utekelezaji wa ukarabati huu ukafanyika kwa ufanisi na kufikia kiwango hiki.
Kwa majina yangu ni Mwalimu Athmani Mwesa, ni makamu mkuu wa shule katika shule yetu ya Muungano Usa River Sekondari. Kwa ujumla tunashukuru kwa miradi ambayo tumeipata. Tuna miradi kama mitatu tofauti naweza kuisema kama si minne. Kwanza tulikuwa na madarasa ambayo yalijengwa kwa Uviko, tulipata shilingi milioni 80. Lakini tulikuwa na madarasa pia mawili ambayo yalimaliziwa kwa tozo, kwa fedha zile ambazo za tozo pia tunayo. Lakini tuna COVID pia namba 2 ambayo ni kapu la mama, pia tulipata madarasa mawili pamoja na ofisi. Hiyo ni katika maeneo ya miundombinu, na hayo madarasa yalijengwa madarasa pamoja na viti vyake. Kila darasa lilikuwa na viti 50 na meza 50. Jambo ambalo limesaidia wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaopangwa hapa wanaporipoti kwa wakati, basi wanapata mahali sahihi pa kukaa, madarasa yakiwa na viti vyake, wakiwa wanaweza kuwa na meza zao kutumia vizuri katika mpangilio mzuri pasipo kusongana kule darasani. Kwa hiyo hii imesaidia hata walimu katika ufundishaji, wameweza kufundisha vizuri kwa sababu mazingira ni rafiki pia.
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya CCM kwa jambo hilo kubwa walilolifanya. Lakini hawakuishia hapo. Tumekumbukwa pia katika eneo la vyoo, tumepata ufadhili wa matundu 10 kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri ya Meru, matundu 15, samani matundu 15 ya vyoo. Kwa hiyo tunashukuru, lakini kadhalika pia tunayo matundu 16 ya vyoo ambayo yamejengwa kwa ufadhili, yamekarabatiwa kwa ufadhili wa Rotary Club, lakini pia wametujengea matundu mengine 10. Kwa hiyo kusaidia kuweza kufikisha matundu 41 ya vyoo. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano iliyo chini ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa ajili ya shule yetu ya Usa. Hatuachi tu kutoa shukrani zetu kule juu, lakini tunashukuru kwenye ngazi za chini pia huko. Ngazi ya mkoa CCM pia, ngazi ya wilaya na kata haswa, kwa kazi nzuri sana wanayoifanya Mheshimiwa Diwani kwa kushirikiana na mtendaji. Kiukweli kwa shule yetu tunawashukuru, maana wametukumbuka kwa mengi. Muungano hii kwa mtu aliyekuja miaka 4 iliyopita na leo akija, mazingira yamekuwa ni mengine kwa sababu ya kazi nzuri inayofanyika. Shule yetu ya sekondari Muungano USARIVER ina jumla ya wanafunzi 1078 na walimu wapatao 58, mwasibu akiwa hapo nje ya hao. Kwa hiyo jumla ya wafanyakazi tulionao hawa wa serikali ni 59.
Ninaitwa Tumaini Malaki Nasari, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Feikreni Chemchem. Shule hii ilianza rasmi mwaka 2021 na hadi sasa tuna wanafunzi 690 na tuna jumla ya walimu 19, wanaume wawili na wanawake 17. Shule yetu ina jumla ya madarasa 16. Tuna matundu yanayotosheleza wanafunzi wetu kwa sababu tuna matundu 30, jumla matundu 37. Pia tuna maktaba watoto kujisomea. Vile vile tuna jiko zuri sana la kisasa ambalo linatumia biogas. Lakini pia tuna viwanja vya michezo na michezo mizuri ya watoto wa darasa la awali, la kwanza na la pili. Kwa kweli wanafunzi wanaotoka mazingira ya karibu, hii shule imewasaidia sana kwa sababu mwanzoni watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu sana. Walikuwa wanatoka maeneo ya Gaboni kwenda shule ya msingi Usa, wakati mwingine Leganga na hata Kilimani. Lakini baada ya hii shule kujengwa, wanafunzi wanafurahia, hawatembei tena umbali mrefu. Na hata tukiangalia matokeo yanakuwa ni mazuri. Tunashukuru sana Rotary Club chini ya Mama Kuku kwa ujenzi wa shule hii, kwa sababu wananchi pekee wangejenga hii shule wasingeweza, au basi wangeweza wangetumia muda mrefu sana kujenga hii shule. Lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Hassan Suluhu kwa ushirikiano walioonyesha baina ya Rotary na serikali kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Deogratias Mela, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Laki Tatu ilikuwa kata Usa katika kijiji cha Mlima Sioni. Mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi huu wa maji ya kuoshea mikono ambao ulikuwa ni mradi wa COVID. Mradi huu umeweza kukamilika kwa wakati na maji yanatoka, na maji ambayo tunakinga ni maji ya mvua yanaingia kwenye tenki na mengine ya bomba yanaingia ndani ya tenki. Kwa hiyo mradi huu umesaidia sana wanafunzi katika kunawa mikono wanapotoka uani. Vile vile umesaidia hata maji katika kutumia katika matumizi mengine hapa shuleni. Mradi mwingine ambao ulisaidia kutekeleza hapa ni mradi wa matundu 10 ya wanafunzi wa kike pamoja na changing room na matundu mawili ya vyoo vya walimu wa kiume na wa kike, ambao mradi huo nao umekamilika kwa 100%. Mradi mwingine ambao umekamilika ulikuwa ni madarasa mawili ambayo ilijengwa, ulikuwa ni mradi wa COVID, madarasa mawili ambayo ulikamilika wote kwa 100% na kuwekewa miundombinu yote ambayo inatakiwa kuwepo darasani. Kwa ujenzi wa madarasa mawili umesaidia sana kupunguza kujaa kwa wanafunzi darasani. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi wanasoma kwa raha na kwa amani na wanafundishwa vizuri na kuelewa.
Kwa majina naitwa Erasto Shaibu Juma, mwanafunzi wa sekondari Laki Tatu School. Nilikuwa napenda kuwapa pongezi serikali kwa kutujengea madarasa, vyoo vya kutumia wanafunzi na pia kwa mradi wa maji, maana tulikuwa kipindi cha hapo nyuma tulikuwa tuna maji, madarasa yalikuwa machache, vyoo wenyewe vilikuwa viko vichache.
Mimi ni mwalimu Ana Isidori Mlai, mwalimu wa shule ya msingi Manyata. Shule ya msingi Manyata iko katika kitongoji cha Manyata Kati, kata ya Usa, halmashauri ya Meru, katika mkoa wa Arusha. Katika shule yangu, shule ya msingi Manyata, tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru sana Rais kwa kutuona, kwani tumepata miradi mingi ambayo imeweza Kutoka sehemu moja hadi nyingine. Tulipata mradi wa vyoo ambao kwa sasa tuna vyoo matundu 15 na matundu mawili, matundu 15 ya wanafunzi na matundu mawili ya walimu. Lakini pia serikali imeweza kutuchimbia kisima. Tuna kisima kirefu cha maji na tuna matenki ya lita 20,000. Kabla ya kupata vyoo hivi, kweli tulikuwa tuna changamoto. Wanafunzi walikuwa wanatumia matundu 6 tu, ambapo nilikuwa na wanafunzi, idadi ya wanafunzi 320. Walikuwa wanatumia matundu 6 tu, wasichana matundu 4 na wavulana matundu 2. Lakini baada ya hapo, baada ya kupata mradi huu, umetusaidia sasa hivi wanafunzi wana matundu ya kutosha, ambao wavulana wana matundu 7 na wasichana wana matundu 8. Lakini pia tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maji ya kunywa na maji ya kupikia. Baada ya kupata mradi huu wa vyoo, pia vyoo vya kisasa vya kuflashi, serikali ilituona pia. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kuwa alituona tumepata kisima. Tuna kisima kirefu cha maji na tuna matenki ya kuhifadhia maji yetu watoto ambao wanaweza kuyatumia, matenki ya lita 20,000. Kwa hiyo kwa sasa shida ya maji Manyatta imeisha. Kwa hiyo matenki hayo tunatumia kwa ajili ya kupikia, lakini pia tunatumia kwa ajili ya vyoo.
Aidha, diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Omari Mshana amethibitisha utekelezaji wa miradi hiyo na kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti wake na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha takriban zaidi ya bilioni 1 kila mwaka katika kutekeleza ilani ya CCM.
Mimi kwa jina naitwa Omari Ramadhani Mshana, ndio diwani wa kata ya Usa. Kwenye upande wa elimu tuna shule za msingi 5. Shule ya Kilimani tumetengeneza madarasa 4, shule ya Usa na madarasa 4, zote shule za msingi na vyoo na choo. Na shule hii ya Liganga tulitengeneza, ilifanyia ukarabati wa madarasa 7 na choo, tukatengeneza vyoo vipya. Mungu atujalia tukapata ufadhili wa Rotary Club kupitia Mama Kuku kule Chemchem, tukajenga shule, yani complete shule iliyokamilika, shule ya msingi yenye madarasa 16 ambayo ilikuwa na thamani ya bilioni 1 na milioni 80, ambayo inachukua kama takriban watoto 600 na kitu, ambayo ni kwa ajili ya tatizo la kule Chemchem kwa hakuna shule na wazazi walikuwa watoto kule lazima wavuke lami kuja huko shule zingine. Hiyo shule ya Manyatta. Shule ya Manyatta pale hatujajenga madarasa, ila pale tumepata ufadhili. Kwanza serikali imetujengea kisima cha karibu milioni 31 walitoa serikali, tukachimba kisima kwa sababu kuna tatizo la maji. Kile kisima kimeokoa watu wakazi wa pale, kwa sababu wanafunzi walikuwa hawana maji. Maji ilikuwa tunategemea ya kuvuna kwa kupitia mvua, lakini ikatengenezwa kisima na serikali. Kwa hiyo vyoo vikajengwa vya kisasa, maana vyoo vilikuwa pia hamna. Vyoo vilikuwepo vilikuwa vya shimo. Katika swala la shule za sekondari, ile shule moja inaitwa Lake Tatu, tumejenga madarasa mawili yamejengwa kutokana na zile hela za COVID. Pale pale serikali pia ilitoa fedha kwa ajili ya vyoo na matenki ya maji yakawepo, lakini pale pana nguvu za wananchi walijenga, kama uliona jengo la administration ya jumba la utawala, wananchi wa kata ya Usa walijitahidi sana kushirikiana na wananchi, tukajenga ofisi ya utawala. Kuna shule ya Muungano tumejenga kwa kipindi cha miaka 3 ya kutekeleza ilani, tumejenga madarasa 10. Madarasa mawili ni nguvu za wananchi, madarasa 8 ni ya serikali. Na vyoo tukapata na msaada wa serikali, kwanza ikajenga vyoo, na tukapata na mfadhili wa Rotary Club tena tukamuomba tena, kwa sababu watoto pale ni wengi sana pale Muungano Sekondari. Tuna watoto 1075 kwa sababu matundu ya choo yalikuwa ni machache sana. Kwa hiyo ikabidi tuombe msaada kwa wafadhili wetu, tukaongeza matundu ya vyoo kiasi kwamba sasa hivi hali ni shwari. Kwa hiyo hata tuna expect kipindi kijacho tena tutaongeza madarasa 4. Serikali imetupatia milioni 114 point hivi kwa ajili ya kuongeza matundu mengine ya vyoo na madarasa 4 tena.
Hata hivyo, katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amempongeza mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa wilaya ya Meru Mheshimiwa Emanuela Kaganda, mkurugenzi wa wilaya ya Meru Mheshimiwa Zainabu Makunya, mwenyekiti wa halmashauri ya Meru Mheshimiwa Jeremia Kishili Pamoja na mbunge wa jimbo la Arumeru Mheshimiwa John Pallangyo kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020 mwaka 2025 katika sekta ya elimu ndani ya kata ya USARIVER. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM toleo jipya la mwaka 2022 ibara ya 67 kifungu C na D, katibu mwenezi CCM ana mamlaka kufuatilia utekelezaji wa sera za chama za kijamii na ilani ya uchaguzi ya CCM katika jimbo, pamoja na kudumisha uhusiano mzuri na vyombo vya habari na kuwa na mipango ya mawasiliano na uhamasishaji wa umma katika jimbo. Kwa mantiki hiyo, yeye ndo msemaji wa chama wilaya. Pia ametoa wito kwa wananchi kufanya kazi.
Langu naitwa Kenneth Alfred Mpumilwa, katibu wa siasa na mwenezi wilaya ya Meru. Leo tunaangalizia jinsi gani Mama Samia Suluhu Hassan ametekeleza ilani ya uchaguzi 2020 2025 katika kata ya USARIVER. Leo kama mnavyoona niko na kapu la mama. Kapu la mama hili sasa inaonyesha jinsi gani Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kwenye sekta ya elimu ndani ya kata ya USARIVER. Kila kitongoji kina shule ya sekondari. Kila mtoto sasa hivi yuko shuleni. Wananchi wanafurahi kwa kazi kubwa aliyofanya. Nini cha kufanya sisi wa Tanzania na sisi wananchi wa wilaya ya Meru ni kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan maisha marefu. Mwisho kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu John Mongella kwa kazi kubwa ya kusimamia miradi hii ambayo inakuja ndani ya mkoa wake. Lakini pia mkuu wa mkoa hafanyi kazi peke yake. Mkuu wa mkoa akishapata mradi, mradi unashuka kwenye ngazi ya wilaya, ambao tuna mkuu wa wilaya yetu ambaye ni jembe kweli kweli, ni mama ambaye anapambana kuhakikisha kwamba miradi hii anaisimamia, hata pesa hata senti moja haiwezi kupotea kwa miradi hii ambayo imeletwa ndani ya wilaya yake. Na kwa kweli tuseme kweli, mkuu wa wilaya anajitahidi sana, halali anapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya ya Meru, Arumeru kwa ujumla wako salama muda wote, wanafanya kazi zao vizuri, hawabuguziwi na mtu yeyote. Lakini pia anaisimamia miradi ambayo imeletwa, pesa iliyoletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mkuu wa wilaya pia anafanya kazi na mheshimiwa mbunge. Mimi nitoe shukrani kubwa sana kwa mheshimiwa mbunge John D. Pallangyo kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumemkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona anafanya kazi, anafuatilia miradi mbalimbali, anaisimamia, anaiombea miradi bungeni, inakuja ndani ya wilaya yetu, anaisimamia vizuri. Lakini pia tuna mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Meru, ambaye sasa yeye ndio ile fedha ikija anatuma wataalamu wake wanakwenda kufanya kazi kama mnavyoona kwenye hizo shule, wanasimamia vizuri, anafuatilia hatua kwa hatua. Kwa kweli tumepata mkurugenzi ambaye kwa kweli siwezi kusema uongo, lakini anajitahidi sana, anafanya kazi nzuri. Ndio maana miradi hii, angalia tu kwenye kata tu ya USARIVER, miradi imekuwa standard, imekuwa ya mfano, na sisi wenyewe kama chama tunafurahi sana. Lakini mwisho wa siku tuna ngazi ya kata ambayo mheshimiwa diwani, kama nilivyoeleza kwamba mheshimiwa diwani kaka yangu Omari Mshana anaisimamia ile miradi. Anasimamia ile miradi, anaifuatilia, lakini hafanyi kazi peke yake. Pia tunaye mtendaji wetu wa kata kaka yetu Molel, naye anakwenda pamoja, wanafanya kazi kwa ushirikiano. Ndio maana unakuta miradi hii ambayo iko ndani ya kata ya USARIVER imekwenda vizuri. Lakini nini cha kufanya sasa? Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote na wanachama Chama cha Mapinduzi na wananchi wote kwa ujumla. Tuna kazi kubwa sana ya kimsingi ya kumwombea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan maisha marefu. Ni rais wa pekee duniani. Kwanza fikiria kama ameweza kufuta ada kuanzia shule ya msingi mpaka form 6. Lakini vyuo vya kati pia ameangalia hawa wazazi wanahangaika, akasema wacha wape mikopo watoto mpaka chuo kikuu. Hakuna rais kama huyo duniani. Kuna nchi ambazo wanataka hata kumwazima rais hata kwa siku 5 tu au rais wao, lakini inashindikana kwa sababu Tanzania tumebarikiwa kuwa na rais ambaye kwa kweli ana mapenzi mema ya wananchi, lakini anajua changamoto za wananchi na anajua jinsi gani ya kufanya nini ya kuzitatua. Kwa ujumla niseme kitu kimoja kwamba ndugu zangu viongozi wenzangu, ndugu zangu wananchi wa Chama cha Mapinduzi Meru, ndugu zangu wananchi wote wa jimbo la Meru na wilaya ya Arumeru, tusipoteze muda kwenda kuwasikiliza watu ambao wanapiga kelele, ambao hawana hoja za kimsingi. Badala yake tukafanye kazi, tufanye kazi Ili tuweze kuijenga nchi yetu. Meru itajengwa na sisi wenyewe wana Meru. Tusipoteze muda kwenda kuwasikiliza watu ambao wanatupotezea muda. Sisi Chama cha Mapinduzi tunafanya kazi kwa vitendo. Mmeona kabisa, tumeona tuwaonyeshe kabisa USARIVER tu kwenye kitengo cha elimu tumefanya nini. Mmeona kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kimeweka serikali madarakani. Kwa hiyo niseme kwamba sasa ni muda wa kazi tu, hatuna maneno mengi. Tufanye kazi na kazi iendelee. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Jeuri yenu, makidai yenu, kwenda kwenu kifua mbele, kwa sababu chama kiko imara. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kaimarisheni chama chenu.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.